Asante sana wanahabari, habari ya jioni ama ni mchana jamani. Kwa majina naitwa Madenge Mswaga Simba, MC mwembamba nisiyevaa mashati ya vitenge. Ni mkurugenzi mtendaji wa shirika linalojihusisha na masuala ya haki za binadamu. Shirika letu linaitwa Najitambua, Najilinda, Naisaidia Jamii. Nimekuja kuzungumza baadhi ya mambo na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, kwa maana kuongea na Watanzania. Na kwa sababu shirika letu linajihusisha na masuala ya haki za binadamu, basi jambo la kwanza kabisa hapa ndaanza na swala moja la DPP. Tumekuwa tuna DPP ambaye tunaweza kusema kwenye kile cheo sasa amekuwa hatoshi. Tumemvumilia kwenye mapito mengi mengi sana. Unaangalia DPP, yani DPP kwenye kesi ya yule dogo aliyechoma picha ya rais aliingia miguu yote mpaka mtoto amekamatwa amefungwa kwa idhini ya DPP. Lakini leo wanahabari na wananchi kwa ujumla mtashuhudia danadana anazopigwa Dr. Slaa, mzee mwenye miaka 70 plus huko. Kesi iko na DPP. Unaangalia uhuru wa mahakama ambavyo uko finyu, uko chini sana, kwa sababu unakuta DPP ameshikilia kesi ya Dr. Slaa, lakini huoni maslahi yake kwa taifa. Dr. Slaa leo amenyimwa tena dhamana, kesi itasomwa mwezi unaofuata, nafikiri tarehe 4. Lakini sasa unaangalia muhimili wa mahakama, unaruhusuje kesi yenye dhamana kama hii huyu mtu asipate dhamana, mzee kama yule Dr. Slaa? Wanapata faida gani? Yaani Dr. Slaa anavyoteseka, yeye rais na watu wake wanapata faida gani? Wasizani wanamkomoa Dr. Slaa, wanaivua nguo mahakama. Tutashindwa kuwapisha majaji na magari yao barabarani. Maana unaangalia kesi inaendeshwa kwenye mahakama kubwa kabisa. Yaani wanashindwaje kesi yenye dhamana, mtu anashindwa kupewa dhamana siku 40 inaenda kufunga mpaka siku 50. Alafu unamkuta yule Tarimo, wale watekaji wataka kumteka Tarimo walikuwa wanabembeleza kwamba dhamana zao ziko wazi na wanadhaminika. Ndugu zanguni, nchi yetu imegubikwa na hili swala la kutekana tekana, mambo ya ovyo kabisa. Lakini tulishuhudia wale waliotaka kumteka Tarimo walipewa dhamana na wamewaendo kama watu wema kabisa, lakini kuna taarifa kwamba baadhi yao walikuwa ni polisi kutoka kituo cha Magogoni, sijui anaita huko, walipewa dhamana. Dr. Slaa kitu gani imeshindikanika dhamana? Hasara hapo ni ipi? Kupewa Dr. Slaa kwa sababu amesema ameongea maneno ya uongo ambayo yana dhamana, hakuna faida. Kwa hiyo hawamkomoi Dr. Slaa, wanadhalilisha muhimili wa mahakama. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tumekuwa tunamshuhudia huyu mzee mlafi wa madaraka. Tangu Nyerere yeye ni kiongozi na hamna anachoongoza, hata kuongoza miti Wasira hastahili. Yaani hata kwamba awe kiongozi anaongoza miti, ana hizo sifa za kuongoza hata miti. Sasa utagundua ambavyo Chama cha Mapinduzi wamekosa kabisa watu wa kufanya nao kazi. Wasira kwenye mkutano Wasira ameweka sisi vijana ndio silaha ya yeye kuwa kiki. Wasira alisema Chadema wanawakodi vijana ili walete vurugu. Sasa ni wazi kwamba Wasira anamwambia bosi wake Samia kwamba hawa vijana ambao wamesoma nchini, iwe Bunda, iwe Bunda Silga, iwe wapi, wamesoma hawana kazi, kazi yao ni kuleta vurugu kwa kukodiwa. Lakini sijaona sehemu yoyote ya IGP wala RPC wala RCO wa huko walikotoa hilo tamko akiamuru Wasira au achunguzwe ama ashikiliwe Atoe sababu kwa nini hao vijana wanashiriki kwenye mambo ya kiuni, na yeye kama makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama dola, anafahamu kabisa kwamba wale vijana wanakodiwa kwa ajili ya kufanya fujo. Wanawezaje kumwacha? Tumekuwa tuna shida kubwa sana ya wawakilishi wetu, kwa maana tumekosa uwajibikaji. Yaani tuna viongozi ambao hawana uwajibikaji. Kwa mfano mkoa wetu wa Mbeya, kuna yule bwana mdogo ambaye anasema alichoma picha ya rais. Wananchi kwa upendo wakamchangia akatoka, akatekwa. Hadi leo hakuna stori yoyote inayoendelea. Ni mkoa ambao anatoka spika wa bunge, na huyu spika huyu ndio alikataa habari za kutekwa watu zisijadiliwe bungeni. Kwa hiyo utagundua wale wabunge kule bungeni hawawakilishi wananchi, wanajiwakilisha wao. Hata vyama vyao nafikiri pia hawaviwakilishi, kwa sababu mtu anatekwa anapotea. Viongozi wetu wangekuwa sio wa binafsi, leo hii halmashauri, yani alikotekwa, madiwani itakiwa waitishe vikao, wamwite mkuu wa wilaya, maana ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, waonyeshe kukasirishwa na wamuagize mkuu wa wilaya kwamba tunamtaka mwananchi wetu. Wangekuwa na, yani ujinga usingekuwa unaendelea kukua. Wakati huo halmashauri zote inapotokea hilo jambo, madiwani wakimkalia kooni mwenyekiti wa ulinzi na usalama na ngazi ya polisi ya hiyo wilaya, ishu ya utekaji kidogo ingepungua. Wakati huo unamkuta mkuu wa mkoa naye anataka mpaka ajiuzuru, kwa sababu ni aibu we mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa, anatekwa mwananchi wako. Wewe ndio kwanza unaagiza na waini, yani fresh. Na mnafika sehemu mbali mnatuletea dharau, mnasema kwamba wanajiteka. Hebu siku moja basi mjiteke na nyinyi, afu tuone tutawaripoti namna gani. Ni mambo ya aibu sana. Tumekuwa tuna wabunge, kwa mfano mbunge wa Rungwe pale hajawahi hata kutoa kauli, utadhani hajapotelewa na mpiga kura wake mwananchi pale. Ni jambo la aibu kabisa. Mwananchi amepotea, ametekwa, miezi inazidi kwenda, wapo kimya. Unaenda Dar es Salaam pale wametekwa kina Soka na wenzie, wamekaa kimya, wanashinda kunywa kahawa tu pale. Yaani madiwani ile baraza alionyeshwa kwamba limepotelewa na mwenzao. Unakuja Sumbawanga pale kwa Denizo Kipanya, wako bize. Yaani madiwani wanaona furaha kwamba kwa sababu ametekwa ni mtu wa Chadema. Jamani, utekaji usihusishwe na masuala ya itikadi. Tukubali kwamba masuala ya kutekana ni mambo ya aibu na ni mambo mabaya kabisa ambayo yanatakiwa yapingwe na kila Mtanzania mwenye akili timamu. Ishu ya utekaji kidogo ina mchakato, na hili jambo niomba ni mguse na ndugu yangu IGP. IGP, jeshi letu sasa limekuwa linatumika mpaka na wauni, kwa sababu mamlaka zinazomiliki pingu zinaeleweka. Lakini leo hii kumekuwa kuna shida, yani polisi wanavyoenda kufanya fujo kwenye uchaguzi, kwenye kuiba kura haki za wananchi, wanavaa uniform. Wanapokuja kumkamata mtu kwa nia yao ovu, wanakuja na vigari vyao VST hivi, sijui wanakuja na vigari private. Ili jambo IGP nitakiwa ulikatae, ukemee. Kama kweli jeshi lako la polisi alihusiki na haya mambo, ni mambo ambayo yanaashiria utekaji. Kwa nini mtu uje umkamate na gari private? Kwa nini utumie mafuta yako wakati gari za serikali zipo? Huo upendo umeutoa wapi polisi kwa mshahara wako? Polisi wamekuwa ni sehemu ya kuzua taharuki ya watu kutekwa. IGP, RPC, mfano mkoa wetu wa Mbeya, Bwana Kuzaga. Sasa naongea tu kwa nia njema kabisa, na hayo ukiyafanyia kazi yatatusaidia kupunguza huu uendawazimu wa kutekana tekana na kupotezana. Kuna gari za polisi hapa mjini. Leo ina plate number hii na kesho ina plate number hii, kesho ina plate number hii. Sababu hizo gari zimenibeba sana, mara nyingi wamenikamata nazo sana. Kwa hiyo hata plate number zake nafahamu. Naongea hili nikiwa na uhakika. Leo gari inakuja kukamata ina PT. Kesho ina DFP, si gari ya msaada.
Na kesho kutwa hiyo hiyo gari inakuja ina plate number, ina usajili wa mtu wa gari binafsi kabisa, sio hata shirika. Kwa hiyo utaona jeshi la polisi kwa sehemu linatumia mamlaka yake vibaya kuvunja sheria, ambao sasa kwa wakati tulionao huu wa kutekana tekana, ili jambo IGP na RPC wetu tuombe mliangalie. Plate number, kila gari ikae na plate number yake halali. Gari ya polisi ibaki kuwa ni ya polisi. Sasa kama ni gari ya polisi na mna wapelelezi, kuna haja gani mje mkamate mtu na gari private? Si mshamweka mtu doria, yegezeni gari za polisi ije imchukue ili kupunguza hii swala la kutekana. Jambo lingine, hizi pingu hii bwana Kuzaga, lazima nikwambie, hizi pingu wenzio vijana wako wanafanyia biashara huku mtaani na wanakuja nazo mpaka Sido kule, na tuliwapa onyo sisi Sido, pingu zichunguzwe. Unajua kuna muda tunaweza tukawa tunalaumu polisi tu, lakini tuangalie wanaobaki na pingu ni nani na nani. Kuna pingu wanakopo nazo askari magereza, na kuna pingu wanakopo nazo polisi, na kuna pingu wanazo uhamiaji na watu wengine. Kwa hiyo kuna muda tunaweza tukawa tunashutumu tu polisi, tunaweza tukawa tunawaonea kwa sehemu, lakini hatuwaonei na nyinyi mmezidi. Kwa nini mtumie plate number za gari ambazo sio sahihi? Ndio maana tunahusisha na haya mambo ya kutekana watu. Ishu ya pingu, unamkuta kuna mgambo wanazunguka na pingu, wameweka kama ishu ya pingu sasa ndio kutishia watu. Wanakuja kukukamata mtu, wanakuja yani anatembea pingu amezining'iniza kama funguo ya gari, yani weka kama pingu ni swaga, kati vile ni vitendea kazi vya Wizara ya Mambo ya Ndani. Utaona venyewe tuna watu wa shamba hapa mjini. Leo hii unamkuta mtu kiongozi wa bodaboda anakamata sijui plate number ya pikipiki imefanya nini, sijui imefanya nini, amening'iniza pingu hapa. Sasa kuna muda tutakao tunawalaumu polisi wetu, kumbe hizi pingu zina mtandao mkubwa. Kwa hiyo ni kuombe RPC wetu wa mkoa wa Mbeya Bwana Kuzaga, wakili msomi, fuatilia polisi wako, hizo pingu wanakozitoa wanazitoa wapi? Kuna wakati nikishtumu kituo cha polisi cha Mwanjelwa, lakini nikaona nawaonea. Kuna askari magereza sio waadilifu, sio waaminifu, wanakodisha pingu kwa wale wauni. Wale wauni wanakuja docs mle, wanakuja kusumbua watu, wanapita na pikipiki, wanakamata watu, wanampakia mtu kwenye pikipiki. Na Watanzania tu hivyo, tuchaona mtu ana pingu tunajua ni polisi. Lakini saa hizi ndugu zangu wananchi, tukatae pingu, hata wauni wanamiliki, si wanakodi. Kwa hiyo Bwana Kuzaga, ni kuombe sana liangaliwe swala la pingu, idara yako ya magereza hapa, uhamiaji na hata hawa polisi. Siwatetei, ndawatetea kwa lipi? Maana nao ni sehemu ya hizi tuhuma. Kwa hiyo unakuta tuhuma zinakuwa nyingi sana za watu kutekwa, kupotea, lakini wao polisi wakuti sehemu. Haya, watu wametekwa, wananchi wanataka waandamane kumtafuta mtu wao. Polisi wakati huo wameshajitokeza hadharani, wamesema jeshi la polisi halihusiki. Ni kweli jeshi la polisi halihusiki, ila polisi wanahusika. Jeshi si ni idara, wanaofanya kazi si ni hao watu hao ambao wanakodisha mpaka pingu kwenye matukio ya ovyo. Kwa ni kweli nakubaliana na IGP kwamba jeshi halihusiki, ila polisi wake wanahusika, na hilo hajakanusha. Sasa jeshi halihusiki, ni kweli, hata mimi kama mwananchi nasema jeshi halihusiki, ila polisi wao wanahusika na masuala ya watu kutekwa. Kama hawahusiki, ametekwa mtu, watu wanataka kuandamana kwa ajili ya mtu wao, wametangulia wao kwenda kuzuia. Sasa kama hamhusiki, au wananchi wameamua kuja kulisaidia jeshi letu la polisi ili mtu apatikane, ili kusudi tukomeshe hii tabia ya kutekana. Alafu kwa nini jeshi letu leo linachafuliwa? Si wenyewe tunaipenda jeshi letu na tunaamini kabisa ni jeshi ambalo linahitaji tulipende na tutoe ushirikiano. Lakini ili tutoe ushirikiano, jeshi la polisi kuna mambo lazima lijirekebishe. Amuhusiki, kaeni pembeni, acha wananchi waandamane. Tumeshuhudia uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa, Tuna washikaji zetu polisi saizi wanalalamika, wanalia njaa, wameshiriki dhambi, wakajiona wajanja, waliahidiwa 50,000, mwingine analalamika amepewa 20,000. Sasa wewe kuingiza 50,000 umeenda kudhulumu haki mpaka ya bibi yako aliyepiga kura kumchagua mtu anayemtaka, afu unakuja kutulalamikia sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana tupinge masuala ya unyanyasaji. Unyanyasaji ni pamoja na kumkamata mtu bila sababu, bila kutoa taarifa. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi mtendaji wanajitambua, najilinda, naisaidia jamii, niwaombe sana wananchi tutoe ushirikiano. Inapotokea ametekwa mwananchi mwenzetu, tusisubiri tutekwe na sisi. Yaani lazima tutoke hadharani tuonyeshe kuwakataa hawa watawala. Na hii hali inajitokeza kwa aina ya demokrasia tulionayo ndani ya nchi. Leo huwezi kumkuta Tulia anakuja kuongea kuhusiana na habari ya watekaji, kwa sababu anajua yeye hata nyie mkimnunia wananchi, system ipo, mfumo upo, utampitisha. Kwa hiyo wananchi kwa ujumla niwahakikishie, tupiganie mfumo mzima wa mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Hilo ndio jambo la msingi, ili kusudi hawa wawakilishi, siwezi kusema wawakilishi wetu hawatuwakilishi sisi, wangekuwa wanatuwakilisha sisi, haya matukio wasingekataa yajadiliwe bungeni, wanajiwakilisha wao. Kwa hiyo wananchi, jukumu letu sasa ni kuunganisha nguvu ya pamoja ya kuhakikisha tunapata mfumo sahihi wa uchaguzi, ili hawa kina Tulia na wenzao hawa madiwani hawa wawe wanatuheshimu kama wapiga kura. Lakini leo hii huwezi kumkuta diwani anamheshimu mwananchi kwa sababu anajua yeye mfumo utampitisha, sio wananchi. Inafika sehemu anakwambia mimi hata nikipata kura mbili tu amepita, ameshakuwa diwani. Umeelewa? Sasa utaona kabisa, na niwaambie wananchi, msije mkategemea tu kwamba ni vyama vya upinzani ndio vinapata hasara kwa ubovu wa demokrasia. Yaani tunapokosa demokrasia haviathiriki vyama tu, tunaathirika wote kama wananchi. Yaani huo ndio ukweli. Akiharibiki, yani akiishiwi chama cha upinzani, sio kwamba eti ndio kinakuwa kimegaramika. Tumegaramika sisi kama wananchi kwa sababu tumepokwa haki zetu za msingi. Ndio maana unaona kama leo hivi Dr. Slaa ana haki kabisa ya kupewa dhamana, ila hadhaminiki. Kwa sababu nini? Kuna watu tu eti wana mamlaka wamekanyaga waya. Sasa tungekuwa tuna nchi ya kidemokrasia yenye haki, yenye misingi ya haki, basi haya mambo yangekuwa hayatokei kwa ukubwa huo. Asanteni sana ndugu zangu, na ninachotaka kusema, hatuna nchi nyingi, yani hatuwezi tukaichukia nchi yetu kwa ajili ya ujinga kama wakina Wasira hao. Hatuwezi. Hatuna nchi nyingine zaidi ya hii, na hii ndio nchi yetu, na tutaendelea kushauri mambo mema kwa ajili ya taifa letu. Asanteni sana.